Bwana, tupo kwenye nyumba ya Konde Music Worldwide, na kama umekuwa ukifuatilia kwenye Instagram account ya Harmonize, unaweza kama kukosha kutana na huyu dada ambaye Harmonize amekuwa akimpost, na leo ndo siku ambayo Harmonize anakutana na huyu dada anayefahamika kama Anjella, au vipi bwana? Na hii ni City Classic TV, tuko hapa nyumbani kwa Harmonize kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa poa. So unachotakiwa kufanya ni kustick around na TV yako. Of course Anjella pia yupo na ameambatana na baba yake kuja hapa nyumbani kwa Harmonize.
Mzee, shikamoo. Karibu bwana. Karibu. Huko kule. Huko. Huwa unamuita Ibra, unamjua? Na Country Boy je? Au.
Sidhani kama
Karibu, mambo vipi? Mzee, shikamoo. Marhaba. Salama. Karibuni bwana ofisini kwetu hapa. Hapa ndo tunarekodi muziki. Kuwa huru, kuwa free. Asante. Kama unavyoona wasanii wenzangu anaitwa Country Boy, anaitwa Ibra, huyo producer wetu anaitwa B-Boy. Ndio. Huyo hapo meneja yangu anaitwa Mchopa. Na huyo hapo ndo Duke. Tuangushe.
Sorry, sorry, sorry.
Huyo anaitwa Duke ndo nilimwagiza amtafute bidada. Oh. Kweli karibu sana. Angel, I'm a biggest fan of you. Mshabiki yako sana. And I'm looking forward to have you on my songs. Ndio maana uko hapa. Meneja aitwa meneja yangu Mjerumani hapo. So free free, jisikie uko nyumbani, wala usio na wasiwasi. Makamera anatakiwa yazoee tu mama. Ndio ushaingia kwenye sanaa, makamera mingi mingi hayo ndio naenda kwenda kuwa maisha yako. So kikweli mimi nimefurahi kuitikia wito na kuja kwa sababu naamini ni kwa sikio langu mimi na baadhi ya Watanzania naona kabisa kwamba yani nimeamini kwamba unaweza kufanya kitu kwenye wimbo wangu, lakini kufanya vizuri kwenye wimbo wangu inaweza kuwa ni mwanzo wa kufungulia milango mingine ya sanaa. Na labda mzee nikwambie tu kwamba lengo la kumuita Anjella, kwa sababu inawezekana mambo kwenye mitandao huko uyafuatilie. Nimeona video zake anaimba cover za tofauti tofauti, nimeona ana perform kwenye maharusi, nimeona sehemu tofauti tofauti, so nikasikia kitu ndani yake. Lakini pia katika kuchunguza, kwanza niliona clip yake ya kwanza, nilipoona ile clip, huyu dada anajua kuimba, lakini nikapata page yake nikachunguza, nikakuta ni mtu ambaye kwa moja nyingine ana matatizo ya miguu. So nikazungumza naye, DM, nikamwambia ningependa kufanya kazi na wewe. Akanieleza mambo mengi sana kwamba kikweli mimi nitashukuru, lakini matatizo ya miguu. Nikasema no, hiyo sio tatizo. Hiyo tatizo Mungu alikupa ulemavu au Mungu alikupa tatizo, anajua kwa unaweza kulimudu, lakini kwa makusudi yake alikupa kipaji ambacho ni kikubwa sana. Sema nimeshaenda sehemu tofauti tofauti kuomba watu wanisaidie, lakini naambiwa kwamba yani wananikasha tamaa. Lakini pia hata wazazi wangu wananikataza wapende niimbe, kwa sababu wananiambia kwamba watu ambao wanaimba muziki ni watu ambao wana mionekano, na wakaniambia kwamba tumehangaika sana jinsi ya kutibu miguu yangu, lakini ikashindikana. Nikasema kila kitu kinawezekana chini ya jua, hamna kitu ambacho hakiwezekani. Na kikubwa mimi nilichokutafuta ni nataka nikushirikishe kwenye wimbo wangu. Kwa naamini kama anazungumza na mimi. Sasa unaamini?
Kwa kama amini na roboti ni roboti na verified.
Nikasema kwamba kupitia hapo, kuanzia hapo vitu vingine ndio vitaendelea. Lakini bahati nzuri meneja yangu mimi ni doctor, anaitwa Dr. Jembe. Yangu mwingine anaitwa Jembe. Yeye nilimshirikisha pia, akasema no, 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 huyu tatizo lake ambalo linatibika kabisa. Ni doctor, tukilifuatilia tunatibika. Ikishindikana basi hata India hata wapi, lakini ni swala ambalo linawezekana kabisa. Kwa mimi nikasema basi nimuite, lakini pia nikamwagiza mabibi kwamba atakapokuja basi aje na yeye mzazi wake ili uwe unaelewa kinachoendelea. Hilo ndo swala kubwa au ndo lengo kuu la kumuita dada yetu hapa Anjella. Sasa sijui kwa upande wako wewe kama mzazi kwa na lipi la kusema?
Mimi nilipata hizi taarifa kutoka kwa majirani waliona ile ziliporusha. Baadaye naye akanipigia kwamba kuna taarifa ambazo zimekuja kwamba Konde kaniona. Basi nikamwambia kama Konde kakuona, lakini sidhani, pengine amekuona tu kwa mtazamo tofauti, lakini amekuona kutokana na tatizo lako jinsi lilivyo. Itabidi tujue jinsi ya kufanya. Yaani uende pengine kwa sababu umeitwa, uende akakuone na aone, kwa sababu anaweza akawa anakuona, kwa sababu kuna watu wengine vile vile walikuwa wanamuona, lakini wakawa wanatumia sauti yake. Kwa hiyo wanatumia sauti yake, wanapeleka nje, alafu anasimama mtu, yani anasimama alafu anakuwa anaonekana ndio anakuwa anaimba, lakini sio.
Mtu mwenye muonekano mzuri kumbe kaimba yeye.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba ndio tukawa tuna ugomvi naye, nikamwambia hapana, subiri kwanza utibiwe, Mungu atafanya miujiza, utapona, alafu baadaye utaendelea na muziki. Akasema hapana baba, mimi ndoto yangu naona mpaka itimie tu hivi hivi jinsi nilivyo, kwa sababu ninajiamini, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuimba. Na ni kweli akiimba unaona kabisa kwamba Angel ana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini tatizo ikawa kwenye muonekano ule. Sasa unafanyeje kazi muonekano jinsi ulivyo? Kwa hiyo nikawa namzuia kwamba aling'ang'ania, akakataa kabisa, akasema kwamba baba hapana. Tukawa tunagombana naye sana sana sana, ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Akasema baba, mimi nataka kuimba muziki kwa sababu naona ndoto yangu itatimia kupitia muziki, pasipo kujua kwamba ni wapi atatobokea, lakini hivyo. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zako, basi akaniambia kwamba taarifa kwamba twende, na ukatuma taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita Konde. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini, twende tukamsikilize tuone kwamba inakuwaje. Kwa kweli mimi mwenyewe pamoja na familia tulifurahi sana, tulifarijika sana. Nikamruhusu kwa moyo mmoja, nikamwambia haina shida, twende, moyoni kabisa. Ndio tukaja, ndio ujio huu sasa.
Kiukweli mimi pamoja na wenzangu vijana wenzetu wote tumefaidika kwa sababu mimi nilikuwa niko safari na wimbo ambao natakiwa niimbe na Anjella ndio wimbo wangu wa kwanza ambao naenda kutoa mwaka huu. Ina maana mwaka unapoanza lazima msanii uanze na serious project. Inamaanisha kwamba naenda kuwekeza nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa ni mzuri. Kwanza mimi mwenyewe nimekaa nimeona kabisa wimbo ni mzuri, lakini nikaona kabisa nahitaji sauti ya msichana ili wimbo uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa nilivyosikia sauti ya Anjella anavyoimba, kuna kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa kuonyesha ushirikiano yeye pamoja na wewe mzee kumleta hapa, na kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera, basi ningeambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Umeona, lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi au anakurekodi leo leo mama.
Hawakuamini. Leo leo. Naweza kusema kwamba uende uje kesho alafu mambo yakabadilika, bora hapa.
Basi haina shida.
Alilai.
Anjella, karibu sana, usiwe na wasiwasi mama. Mimi kutoka moyoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya. Kana kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake.
Mungu anakuambia kwa amekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika wakati. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kukubadilishia maisha yako, tutakununulia majumba kesho sio nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, dada bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Kile kisema bana tufanye naye tuimba kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kwa kusaidia kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye nini? Kuona. So jisikie huru, karibu sana nyumbani. Hawa ni marafiki zako sasa hivi. Kwa huru. Uko na lolote labda? Lakini bwana anacheka eti.
Ibra mjinga.
Anasemaje Ibra?
Rafiki yetu mchumba.
Mjinga wewe. Ana matani bwana Ibra huyo. Sasa Bibo, sasa ndio kuna waandishi tena afu tuko live, sasa kuplay hata muziki. Kuna wimbo wote ambao unaweza ukaimba labda ukaimba hivi acapella ambao unajua kabisa kwamba ukiimba huo yani maana nyingi tumeona umerekodi studio na kunakuwa na vitu vingi. Lakini kuna clip moja niona unaimba acapella hivi. Unatoka unasemaje zamani kwa hebu tupe ladha kidogo.
Tuonjeshe kidogo.
Hebu tupe ladha kidogo.
Wale walinidhulumu ukawapa wakaiba, ukaifuta na sumu, ukaijenga na huba. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, na mahaba nipe yote, wale wasinikamate. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umengonga.
Wimbo wa Ruby we. Ruby nini unamkubali sana?
Sana. Ni mtu ambaye alinifanya mimi nianze kufuatilia muziki na nilitengeneza sauti yangu kupitia nyimbo zake.
Vizuri. Nimeona kuna cover kama mbili hivi hapa. Kuna wimbo wote wa nani ambao unajua kuimba vizuri?
Yes. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, weniache.
Hongera mama, hongera. Hongera, hongera sana. Basi sisi wanasemaga maneno mengi huleta fitna. Maneno mengi huleta fitna. Tunashukuru mama kwa kuitikia wito kuja, na sisi tuko tayari, mimi niko tayari na nitaridhika kuzisikia voko zako kwenye wimbo wangu. Kweli Mungu akubariki sana kwa kuja, ama kwa hakika imekupendeza.
Kwa kuwa nimepata nafasi ya kufika hapa, sikutegemea. Ni sehemu nyingi sana ambazo nimeenda, unaona kabisa kuna ubaguzi, lakini sikuamini kama Konde Boy anaenda kunichukua. Mimi nashukuru Mungu kwa hata hapa nilipofika. Nikiyakumbuka nazidi kuumia.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wangu kaufanya ufungue vizuri. Naona mwaka wangu nimeanza ukiwa na baraka. Mimi ningependa tu kushukuru. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa kanifikisha hapa Konde na kusaidia wengine. Sina mengi. Ningependa kushukuru.
Don't worry, usijali. Kila kitu Mungu anakifanya kwa makusudi. Kwa hiyo you don't need to worry. Hamna mtu ambaye anajua kesho yake. Na Mungu anatenda jambo kwa mfano na anabariki kwa. Mimi sielewi cha kuongea, like it's okay, no problem.